Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali langu namba 137 nipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Zainab Katimba, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uwepo wa upungufu wa walimu wa masomo ya hisabati na sayansi katika shule za sekondari nchini. Kwa sasa mahitaji ya walimu wa sayansi na hisabati ni walimu 71,027. Waliopo ni walimu 31,417 na upungufu ni walimu 39,610, sawa na asilimia 55.8. Mheshimiwa Spika, kufuatia upungufu huo, serikali imekuwa ikifanya jitihada kila mwaka kuajiri walimu wa masomo mbalimbali wakiwemo wa masomo ya sayansi na hisabati. Katika kipindi cha mwaka 2020-2021 hadi mwaka 2022-2023, serikali iliajiri walimu wa masomo ya sayansi na hisabati 10,853. Aidha, katika mwaka 2023-2024 serikali inategemea kuajiri walimu 12,000 wakiwemo wa masomo ya hisabati na sayansi.
Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, halmashauri ya mji wa Tarime ina upungufu wa walimu wa sayansi na hesabu wapatao 83. Lakini pia ina walimu ambao wamehakikiwa wa sayansi na hesabu ambao wanajitolea 44, ambao ni takriban asilimia 53. Kwa sababu serikali inatarajia kuajiri walimu 12,000. Na ukichukua sample ya Tarime mji, ina maana Tanzania nzima on average zaidi ya walimu wanaojitolea ni zaidi ya asilimia 50. Sasa kwa nini serikali katika hizo ajira 12,000 isitenge asilimia 50 kwa ajili ya walimu wanaojitolea ili kuendelea kutoa motisha zaidi walimu wengi kuweza kujitolea na kupunguza uhaba wa walimu wa sayansi na hesabu? Swala la pili, shule ya msingi Magufuli maalum iliyopo halmashauri ya mji wa Tarime ambayo ni kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu wa akili, ulemavu wa kuona na kusikia, ina upungufu wa walimu 13 ambao ni takriban asilimia 53. Sasa ni kwa nini serikali isitoe kipaumbele kwa shule zote maalum nchini? Wote tunatambua ugumu uliopo wa kufundisha wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia, kuona na akili. Uweze kutoa kipaumbele na kupeleka walimu toshelezi katika shule hizi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kuhusiana na swala la walimu wanaojitolea kupewa kipaumbele katika ajira zilizotangazwa za walimu, maoni haya Mheshimiwa mbunge tunayachukua na tutaona namna ya kuyachakata tukishirikiana na wenzetu wa utumishi ili tuweze kuona ni namna gani nzuri tunazingatia miongozo na taratibu za kiutumishi katika kuajiri walimu hao. Lakini kuhusu swali lake la pili ambalo amezungumzia uhitaji wa kuajiri walimu wenye uhitaji maalum, kwa mujibu wa taratibu katika kila ajira zinazokuwa zimetangazwa za walimu, angalau 3% ni lazima wawe ni walimu wanaofundisha wanafunzi wenye uhitaji maalum. Na mwaka 2023 Mei, ajira za mwisho za walimu, tayari waliajiriwa walimu kwa asilimia 2.7, kwa sababu kwa kawaida wanaojitokeza huwa hata 3% hawafiki. Kwa hiyo watakaojitokeza walimu watakaoomba nafasi hizo ambao wanakidhi vigezo vya kuwa walimu kwa ajili ya wanafunzi wenye uhitaji maalum, kwa mujibu wa taratibu watachukuliwa.
Mheshimiwa Tunza Malapo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Tatizo kubwa la walimu kwa takwimu zilizopo, walimu wa sayansi ni walimu wa somo la physics. Je, serikali ina mkakati gani wa makusudi kuhakikisha inaajiri walimu wa somo hilo ukizingatia tunaenda kwenye mafunzo ya amali?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Serikali inatambua umuhimu wa kuwa na walimu na hasa wanaofundisha masomo ya sayansi, na kwa kila ajira zinapotangazwa serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba inaajiri walimu wa sayansi. Na kama tunavyofahamu tayari zimetangazwa ajira za walimu 12,000. Kwa hiyo serikali itazingatia katika kuajiri walimu hao 12,000 wapatikane walimu wa sayansi na hasa wa somo la fizikia kama alivyotaja Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Esther Midimu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Mkoa wa Simiyu kuna upungufu wa walimu zaidi ya 6,000 katika shule za sekondari na za msingi. Je, ni lini serikali italeta walimu wa kutosha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nampongeza mbunge kwa kutetea wananchi wake na kutetea wanafunzi waliopo katika eneo lake la utawala. Aidha, serikali tayari imeshatangaza ajira 12,000 kwa sababu inatambua upungufu wa walimu. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge katika ajira hizi za walimu 12,000 jimbo lake na lenyewe litatizamwa kwa kipaumbele.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kuhusu walimu ama watumishi wanaojitolea, Ofisi ya Rais Utumishi walishatoa kauli humu ndani kwamba kuna mpango, serikali inatayarisha mpango maalum kwa ajili ya jambo hili. Kwa hivyo nafikiri Ofisi ya Rais TAMISEMI muwasiliane na Ofisi ya Rais Utumishi ili mjue huu mpango umefikia wapi, kwa sababu hawa watu wanaojitolea kule lazima wapewe kipaumbele kwenye hoja ya ajira. Nadhani lilishazungumzwa humu ndani. Kwa hiyo ofisi hizi mbili zishirikiane, ule mpango maalum ule ufikie sasa mahali ambapo hakutakuwa tena na maswali kuhusu watu wanaojitolea huko mashuleni na maeneo mengine pia. Mheshimiwa.